Kizungumkuti cha sauti ya matumaini, taratibu kwa ala ya asili. Tanzania, ardhi ya amani, watoto wako wameamka, tumejifunza, tumeungana. Leo si kama jana, sasa ni wakati wetu. Kwa pamoja tunaijenga kesho iliyo bora zaidi. Amka Tanzania, amka kwa maendeleo. Amka ndugu, jua la chomoza, kesho njema huanza leo. Kwa bidii, kwa umoja, tujenge nchi yetu kwa moyo. Kila mkono, kila sauti ilete tumaini jipya. Tanzania yetu pendwa inaweza na itafanikiwa. Amka Tanzania, twende mbele pamoja, pamoja, kwa upendo, kwa amani, tutaweza. Amka Tanzania, tusonge kwa bidii, maisha chanya ni msingi wa maendeleo.
Tunashukuru sana, kila baada ya kila mwaka huwa mara nyingi tunakuwa pamoja nao. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutufadhili, kwa kutuunga mkono, na tunaomba juhudi hizi ziendelee kuunga mkono shughuli hii ya watoto hapa mahabusu. Kwa kusema hayo basi, nawakaribisheni sana mahabusu ya watoto. Karibuni sana.
Kuunga mkono shughuli hii, na tunaamini kwamba utaendelea kutupa hekima na maarifa katika kuendelea kulikuza taifa letu Tanzania, lakini pia na Afrika kwa ujumla wake. Tunasema asante pia kwa ajili ya viongozi wa taifa, tukianza na Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wote. Tunaamini kwamba wanafanya kila harakati na kila jinsi kuweza kuhakikisha nchi iko salama, na ndio maana tuko na watoto hapa kuendelea kurekebisha tabia zao ili waweze pia kuunga mkono jitihada za serikali kuhakikisha kwamba hali inakuwa salama kwa manufaa ya Tanzania na Afrika. Asante kwa kuwa utaanza nasi na utamaliza nasi kwa utukufu wa jina lako. Amina.
Amin. E Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunasema asante kwa siku ya leo. Basi ujumuike na sisi tufanye sherehe yetu vizuri, na watoto wetu wote waliokuwepo hapa, basi ukawanusuru, ukasambaze uwepo wako Mwenyezi Mungu kwao, wakawe mashujaa kuanzia leo na kesho pia. Mwenyezi Mungu tunasema asante, umewatoa watu nyumbani vizuri, wamefika eneo hili, basi ukatutakase tukamalize sherehe yetu salama, na ukatutie moyo Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, kila mwenye jambo lake liende kama tulivyopanga. Ya Rabbi, wewe ndio muumba mbingu na ardhi, hakuna mwingine zaidi yako.
Kauli mbiu ya mwaka huu, kina mama tusimame. Kauli mbiu ya mwaka huu, kina mama tusimame kwa watoto wetu, pia bila kumsahau Mwenyezi Mungu. Tuishi na hofu sisi wazazi pande zote mbili, mama baba, tuishi na hofu kwa ajili ya kizazi chetu, kwa sababu tusipokuwa na hofu tutawalea watoto katika maadili sio ndivyo sivyo. Kwa hiyo hiyo ndio kauli mbiu ya mwaka huu, kina mama na kina baba.
Asante, mpeni makofi. Hivi unajua ni ujasiri kunyanyuka kwenye kiti kuja hapa na kushika maiki? Tunaweza hatuwezi? Naomba mwingine aniambie kauli mbiu aliosema leo watoto.
Naitwa Faraji Muhamedi Luungo. Kauli mbiu ya mwaka huu, tulipo, tunapotoka na tunapoelekea. Tulipo sasa, tunapoenda na tunapoelekea.
Asante sana Faraji. Jamani, mpe makofi, amejitahidi. He. Aya, mwingine, mtoto mwingine
Kwa majina naitwa Nahti Toba. Kauli mbiu ya mwaka huu, tulipotoka, tulipo na tunapoelekea.
ameweza hajaweza? Mpe makofi matatu tena namna hiyo. Sasa kwa namna ya pekee, hao wote walikuwa wanasafisha njia, nimkaribishe meneja wa Mahabusu aka Baba Lao aweze kutoa utambulisho wa pekee kwa mujibu wa Utaratibu uliopo. Karibu sana.
Mwaka huu tulipotoka, tulipo, tunapoelekea. Ila wamesema tunapoelekea ni pazuri, hata mabango yanatuonyesha. Mwaka uliopita hatukuwa na bango, mwaka jana tulikuwa na bango, mwaka huu tuna bango. Makofi. Mwaka jana hatukuwa na viongozi wastaafu waandamizi wa idara ya ustawi wa jamii. Mwaka jana hatukuwa nao. Mwaka huu wamejaa kweli kweli. Mwaka jana hatukuwa na mwakilishi wa UNICEF. There was no representatives from UNICEF last year. Mwaka huu yupo. Mwaka kesho sijui ni Mama Samia, asijui. Kwa hiyo hatujui mwaka kesho itakuwaje, lakini yajayo yanafurahisha na unaweza kaona ukutani. Mwaka jana hatukuwa, mwaka juzi hatukuwa na, mwaka jana tulikuwa na bango letu, mwaka huu tuna bango letu, mwaka kesho tutakuwa na zaidi na zaidi. Naomba niwakaribishe, karibuni sana kwenye kituo chetu, kituo kinachotoa huduma za marekebisho ya tabia kwa watoto walioshitakiwa mahakamani na kukosa dhamana. Ndio kazi yetu. Lazima mtoto awe akose dhamana ndipo aletwe katika kituo chetu. Bila kusema mengi, naomba sasa niwakaribishe sana sana wote kwa namna moja au nyingine, wazazi wa watoto waliotoka, wazazi wa watoto walioko hapa, wadau wetu ambao wanawezesha tuweze kufanya kazi hizi, bila kusahau mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa kweli asimame, apigiwe makofi mengi, licha ya kwamba hana hata mwaka mmoja katika nafasi hiyo, lakini tunamuona mara kwa mara akija kusalimia na kadhalika na kadhalika. Asante sana mama mwenyekiti. Lakini kwa namna ya pekee viongozi wa idara ya ustawi wa jamii ambao ni wastaafu, tumewaomba waje waone tunachokifanya, watuelekeze. Bado uzee ni dhahabu, uzee ni busara, uzee ni kila kitu. Kwa hiyo wakiona watasema hapa rekebisheni. Nitaanza na wale waliokuwa wafawidhi katika kituo hiki, tukianza na mdogo alafu na walivyoviana vijiti wanajua wenyewe. Ni salamu tu dakika mbili mbili, si ndio? Najua na mambo mengi, wanaweza kusema dakika 10. Naomba nianze na mdogo shehe wangu Ramadhani. Salamu.
Kama alivyosema meneja ndugu Darius hapa, mimi ndo niliyemkabidhi kijiti lakini ninapenda kumshukuru kwanza kwa kuweza kunikumbuka na kuweza kunialika katika shughuli hii muhimu. Na kwa hilo, kama alivyosema mwenyewe, ataomba tumshauri pale tunapoona kwamba labda amekwenda visivyo, lakini mimi kusema kweli kutoka moyoni mwangu mpaka sasa anakwenda katika njia inayostahili. Kwa hiyo kwa muda huu sina la kumkosoa, naomba tu aendelee hapo kadri anavyoendelea na kadri Mungu atakavyomjalia. Asanteni sana.
Nilikuwa hapa mwaka 1999 mpaka 2001, hapo katikati ndio nikamwachia Bwana Mustafa, na baada ya hapo 2002 nikateuliwa kuwa katibu wa CCM wa wilaya, nikaenda kutumikia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni mstaafu sehemu mbili, ustawi wa jamii na CCM, lakini kwenye kada zote hakuna kustaafu. Bado ni afisa ustawi na bado ni kada wa CCM. Ninaona mabadiliko yako makubwa. Nilipokuwa mimi kishamba chetu kilikuwa kile pale peke yake, lakini sasa hivi kuna maendeleo mazuri. Naona huko nyuma kuna migomba, utafikiri tuko Bukoba. Kwa hiyo hongera sana meneja, endelea. Najua watoto hawatapata mtapiamlo kwa sababu vyakula vyote viko hapa, mboga za majani, matunda na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hongera sana, hongereni staff yote ya mahabusu ya watoto pamoja na mkurugenzi mkuu wa idara ya probation. Asante sana.
Mimi naitwa Beatrice Fungamo, nilikuwa mwajiriwa wa idara ya ustawi wa jamii na nikafanya kazi katika vituo mbalimbali. Na kwa hii mahabusu ya watoto Mzazi mwenzangu aliwahi kufanya kazi hapa muda mrefu tu sana, anaitwa Sultani Mzirai. Sasa pamoja na mambo mengi, nikifika hapa huwa najiona niko nyumbani, kwa sababu ni kituo cha ustawi wa jamii, na sisi wote kazi zetu ni kuangalia watu wote, kuanzia watoto, vijana, akina mama, akina baba na wazee pia. Kwa hiyo hizi ni huduma ambazo unapoingia tu ustawi wa jamii unafundishwa na unaelekezwa, kwa sababu wakati wowote unaweza kuja kwenye kituo chochote. Nashukuru sana kwa tukio hili ambalo kijana wetu Darius amelifanya. Kwa kweli ni tukio la kwanza ambapo ameweza kuwakaribisha makamishna na watumishi wengine waliopitia katika kituo hiki. Kwa kweli sisi tunampongeza mno na hatukupenda kukosa. Tupo wengi, lakini kwa bahati mbaya wengine wako mikoani na wengine wana changamoto mbalimbali. Na yote katika yote tunasema tunashukuru uongozi wa nchi yetu kwa kukiangalia kituo hiki, na sasa hivi kituo kinaendelea vizuri.
Kutoa shukrani kwa baba yangu nani huyu hapo mlezi Damas D Kalijongo kwa kunitunza, kwa kunilea vizuri toka nilipofika hapa na nimeweza naliwani kupata na mahitaji yangu yote ya kimsingi kama mtoto. Tumeishi vizuri na nimpongeze yani da anaweza yani nikopo naomba yani hata serikali iweze kumwangalia kwa jicho la pili au kwa jicho la tatu. Kazi anayoifanya yani muda mwingine yani anajitoa yani yeye kama yani hadi muda mwingine yani anaingia kwenye mfuko wake anatoa yani anajitoa sana yani kutusaidia sisi watoto. Na kweli kama ukiasikiliza yani anachokisema basi yani unafanikiwa. Huwa kuanzia kwenye saa tatu tatu huwa anakuja na anaongea na watoto na vitu anavyoviongea ni vitu chanya yani ni vitu yani kama unavifanyia kazi kiukweli, yani ni kusema kweli yani ni utafanikiwa yani, na unakuwa mtoto yani ni mtoto mwenye kujitambua. Na kingine na kinachofanya yani mpaka watoto tunaingia na kwenye changamoto kwa 100% yani wazazi yani wanachangia yani kusema kweli yani wazazi wanachangia 100% kwa mtoto kupata changamoto au kupata changamoto, kwa sababu kama mtoto au mtengenezei misingi toka chini, yani ni kweli yani hata ukikaa hapa ukielekezwa vile vile tunavyo nanilifundishwa, ni kweli wale unakuta nali mtoto mwingine anarudi nyumbani saa 6 saa 7 na anakuja na anagonga mlango na mzazi anamfungulia na muulizi chochote. Na so hayo yani ni mengi yani. Kwa hiyo kaka zangu, dada zangu, nikopo naomba yani kama una mdogo wako, una mwanao yani mjitahidi au tujitahidi yani kuwatengenezea yani da yani kuwapa malezi bora yani na mahitaji ya kimsingi ili mradi nalio mtoto asiweze kuingia kwenye changamoto, kwa sababu yani mtoto yani kama unakuwa ni una anapata nini mahitaji yake ya msingi yani inakuwa yani ni vigumu sana yani sana. Ni kwa hiyo nikopo naomba yani hata watoto wenzangu jitahidini, mliokuwepo hapa jitahidini yani kuyasikiliza mnayoelekezwa na mnayoambiwa, na kama mtayafanyia kazi yatawasaidia. Na hao wanaliwa wanaosema maisha magumu, mimi nakataa. Maisha sio magumu. Sema ni mtu tu mwenyewe yani. Kwa sababu yani unakuta yani kwa mfano mtu hata kama yani unafanya kazi unapata kwa siku 8,000 10,000, ni hela nyingi kama yani unaamua yani kuiwekea ratiba au yani au kuiwekea mipango. Ndakoda nikopo naomba labda niweze kumpongeza nani mzee wangu D Damas Kalijongo, kazi anayofanya yani kusema kweli da ni kubwa sana. Nikopo naomba wanaoona kama serikali, viongozi, yani hatopatikana kama huyu. Hakuna yani hajanifuata akaninong'oneza sema yani hiki ninachoongea ni kipo, yani ni kweli yani. Hata watoto na nilio waliokuwepo kama unamuuliza anyanyua si mtu, aonewi mtu, tuna huduma yani huduma zote tunapewa, na tulikopo na leo tunapewa kama watoto yani da. Ninamshukuru sana yani sana.
Najitambulisha tena eh? Jina langu naitwa Mwanaisha Nasolo, mzaliwa wa Kondoa, mkazi wa Geita. Nimefika hapa kuwaeleza fadhangu mzee Kalijongo ndo aliyenileta hapa. Amekata ule mti pale wa mwembe kauza, akanitumia nauli nije huku. Mimi ni fundi cherehani, nimejifunza hapa. Kulima sijajifunza hapa. Mimi toka mamangu alivyonizaa nilikuwa nalima. Kwetu Geita tunalima kweli haswa. Yaani sio watoto wa dawa huku, viswahili vingi nguvu hamna. Mimi ni fundi cherehani, nashona, tunafuga kuku pale nyumbani, na kufuga kuku nimeanzisha mimi, kuku na bata. Pia nalima mpunga, japo mwaka huu mvua ilivyokuwa inanyesha inaondoka tena. Nimepata gunia 10, mamangu amepata gunia 17. Msiniambie kwa nini sijawaletea mpunga. Karibuni kwetu Geita mje kula wali na kuku. Ili ukimaliza kula sio uje na mfuko wa kubebea, unakula hapo unamaliza unaondoka. Nampongeza sana mzee Kalijongo, Damas Kalijongo. Yaani baba wewe ni jembe. Kuna watu wanakuita huyo mzee mfupi kama kikombe cha kahawa. Kikombe cha kahawa kinaweza kuwa na mkono. Yaani baba, endelea kupambana. Usipambane kwa ajili ya kumwangalia mtu. Sisi Waafrika tuna roho ya choyo sana sana. Yaani pambana kwa ajili yako, mtu mpe mafanikio, haswa haswa sisi watoto. Unavyotuelekeza kwanza kwa sasa karne hii 2025, hakuna baba ambaye anaweza akamaliza kula akawaita fulani fulani na mke wangu njooni hapa kuwapausia. Baba wa hivyo sasa hivi hamna. Lakini we Darius Kalijongo ulikuwa unatuita nyie watoto mmetoka huku kadha kadha, mmefika hapa, hapa tunapita eh? Unaona, ulikuwa unatuhusia tufanye mambo mazuri, tamaa tu, japo maisha ya nahisi mama ndo anaharibu watoto, kwa sababu mama ndo anakaa sana na watoto. Naweza kumwambia mtoto usimlee wewe fulani, sifanya hivi, mtoto nenda naye taratibu. Kwa sasa mama yangu ananielewa sana, na Darius Kalijongo mama yangu anakupongeza sana, hana cha kukupa zaidi ya kushukuru. Endelea kupambana babangu, si tuko karibuni Geita, mje mchimbe na dhahabu, sio mchimbe za kwenu. Mchimbe mtoe hela mchimbiwe madini. Karibuni sana na tena na tena. Watoto wenzangu, naombeni dua, hapa tunapita. Inshallah Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi, na mkitoka hapa mliojifunza hapa myafanyie kazi.
Nimemwona na binti tena amesuka. Naona baba siku hizi humu ndani kuna ng'aa, eh? Yaani binti anasuka, ingekuwa gerezani nywele imekauka huko. Nakupongeza sana Madam Temu na wengine walezi wa hapa walionilea mimi na wengineo tuliopita. Haswa mimi nashukuru sana, nahisi mara kwanza nafika hapa nilikuwa mnyonge sana, nikawa najiuliza da, maisha yangu yanaenda kuangamia, lakini wamama wa hapa sio wale wamama wa nyumbani, wewe umefanyaje, sio umevaa juba nusu. Wamama hapa wanakaribisha vizuri watoto, wanalea vizuri. Nimejifunza haswa mimi nashona, mimi ni fundi, sio fundi tu wa kula, yaani ni fundi wa nguo, suti kama ya huyo mheshimiwa hapo mbele nashona, majuba sio kama ile mama amevaa kitenge pale, vyote mimi nguo nashona, kasoro tu nguo za yaani hizo zote nashona. Pia nafuga kuku, bata, nalima. Usinione nang'aa eti huyo binti analima na manguo makubwa. Mimi kwetu tunalima, yaani sio kulima mpunga tu, tunalima vyote hadi kisamvu.
Mimi nianze kwanza kumshukuru baba yangu kwanza, Dadi Kalijongo, na kushukuru sana kwa sababu wewe umesimama kipaumbele juu ya watoto wote wanaofikishwa hapa. Mimi nimefika hapa mwaka 2019, nilikuja hapa na kesi ya kuvuta bangi na kuuza. Nimekaa hapa vizuri, nimefundishwa. Mimi nilikuwa sijui hata Kiingereza, kusema good morning hata nilikuwa sijui, lakini leo hii hatupishani. Wewe niambie how are you, nitakujibu tu. Mwalimu wangu wa Kiingereza nakushukuru sana. Kiukweli nipende kuishukuru hata serikali yetu ya Tanzania ambayo imeendelea kuweka kituo hiki hapa na kuendelea kukiwezesha. Naendelea kuwashukuru wadau wote ambao wameweza kuwa wakijitolea kila mara, kila wakati, wameendelea kutupatia huduma muhimu. Kiukweli hapa sio kama nyumbani kwetu, hapana. Napashusha kiwango nyumbani kwetu kiukweli, sio kama hapa. Nimeweza kupata huduma za kila aina ambazo hata nyingine sikuweza kuzipata utotoni. Nimeweza kusoma hapa, nimefanya mtihani, mimi nimekuwa mtu wa nne hapa, ambapo huko shuleni nimeanza darasa la kwanza mpaka la saba na kuwa mtu wa 20 na kitu kwa 40. Lakini nimefanya mtihani hapa nimekuwa mtu wa nne juu ya watoto karibu 20 na kitu. Kiukweli napenda kumpongeza sana babangu, napenda kuwapongeza wote walezi, walimu, hata wale viongozi ambao wameweza kuajiriwa katika kituo hiki. Sasa hivi nina miaka 6 toka nimetoka hapa. Kiukweli leo hii mnaniona nimesimama hivi hapa, sikuwaga hivi mimi. Nimekaa hapa Dar es Salaam miaka 8. Nimekaa miaka 8 hapa Dar es Salaam. Mimi nilikuwa nikiishi maisha ya uchokola, sio uongo na siwezi kukataa kusema kwamba mimi nilikuwa nikiishi kama chokola. Nilikuwa naishi Ubungo miaka 8, lakini baada ya changamoto za hapa na pale, serikali kufanya kazi yake, kuwakamata kamata watu, na mimi nikajikuta nimekamatwa, nikapelekwa polisi, hatua mwisho nikafikishwa hapa. Lakini huduma niliyopata hapa ni huduma kubwa sana. Kiukweli niweze kuwapongeza wadau wote ambao wameendelea kumwezesha baba yetu, anaendelea kutulea na kutulinda. Mimi nimetokea Shinyanga, nimefika hapa, amenileta baba yangu, kanifikisha hapa. Toka nimetoka, hii ndo mara yangu ya kwanza narudi. Nilikuwa natamani sana sana, yani sidanganye sana. Simu nilipopata simu kwamba nahitajika kufika huko aisee, sikuweza kulala. Yeah, nilipewa taarifa ilikuwa ni mwezi wa 4 mpaka kesho ile tarehe ngapi, tarehe 14 ndo nafika hapa Dar es Salaam. Kiukweli nakupenda sana baba yangu, nakupenda sana, nawapenda sana walezi wote. Walezi wote nawapenda. Mimi ni mtoto wenu kiujumla. Mimi toka nimetoka hapa, huu ni mwaka wa 6. Kiufupi nimekuwa nikiutumia tu uaminifu wangu siku zote. Hiyo sina biashara yangu mimi kama mimi, nimekuwa nikiwafanyia watu kazi mpaka leo hii naendelea kuwafanyia watu kazi. Ila naomba katika wadau wote mlioko hapa, atakayeweza kunisaidia nipate hata mtaji niende nikaanzishe biashara ya kwangu. Nawashukuruni sana.
Kwa majina naitwa William Leo Stefano, ni mtoto ambaye nilikuwepo katika kituo hiki cha Mahabusu ya Watoto Upanga, na kwa sasa nipo uraiani na nipo nyumbani, nimerudi shule kwa ajili ya kujiendeleza na elimu. Sina mengi ya kusema, wenzangu wametangulia kuongea. Cha kujazia mimi hapo nilichokuwa nacho kwamba wazazi, wadau wote mliokuwepo hapa, msisite kuja kuwaunga mkono watoto waliokuwepo hapa, kwa sababu sio kwamba waliokuwepo hapa ni mtoto mbaya au mtoto mtundu katika jamii aliyeshindikana. Hapana, bali kwenye jamii ameshindikana, lakini mtoto wote anayekuja hapa hawezi kushindikana, anawezi kutoka kwenda kushindikana, bali atakuwa mfano wa kuiga katika kila mtu. Na cha kuongezea zaidi, namshukuru fadha wangu Fadha Darius Kalijongo, na kusema ukweli katika hii dunia sina baba mwingine zaidi ya yeye, na baba kuigwa kwa wazazi wowote, baba yote alikopo hapa, muwe na wivu, yani kuwa na mfano kama baba Darius Kalijongo, jamani, anaweza. Na ninaomba asiendelee kuondoka hapa, aendelee kubaki, kwa sababu amenifanya kuwa ni umuhimu katika jamii na kuwa mfano wa kuigwa katika kila mtu, sababu kuwa mtoto mtukutu na kuelimika na kurekebishika mpaka kurudi shule au kurudi kufanya mambo mengine, kuacha mambo ya kiuni ni sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana jamani. Lakini kwa mtu mmoja na wenzake wanaomshika mkono anaweza. Watumishi wote na mama yangu Bernardina Nyoni, nampenda sana mama yangu jamani, nampenda mno kwa sababu hakuna mama mwingine zaidi kama yeye niliyempata. Ndo anayenisomesha, anayenipa nauli ya shule, anayejua kula yangu, vaa yangu na afya yangu jamani. Naomba wadau msipungukiwe kuja kuwaona watoto hapa. Sina mengi ya kuongezea, asanteni sana.
Mimi kwa majina naitwa Peter Franki Protas. Nilikuwa mtoto ambaye amefika mahali hapa nikiwa nipo shuleni, nimenikuta matatizo ya kidunia mpaka nikafika hapa, lakini namshukuru sana baba na afisa ustawi wa hapa, wameniwezesha na kunifanya mpaka leo hii nimerudi tena shuleni na kunijengea uaminifu na kunipa vitu ambavyo unaweza ukavifanya katika jamii ambayo inakuzunguka ikakuona wewe ni mwanadamu ambaye unaishi na una faida katika dunia hii. Nawashukuru sana walezi wa hapa na wachungaji na waumini wote ambao wanafika hapa kwa ajili ya kutoa huduma ya kiroho kwa watoto ambao wamefika hapa. Ni kweli wazazi wanakosea, Mungu anaona na Mungu siku zote yupo sahihi, hawezi kukupoteza wewe ambaye anakutaka na kujua thamani yako, kwa nini amekuleta hapa katika hii dunia. Mwenyezi Mungu apewe nafasi ya kutenda kwa wakati wake. Wengi sisi tunafosi kufikia mafanikio katika njia ambazo tunazitaka sisi, na katika yani uwezi, muda mwingine unajua kwamba hiki kitu siwezi kukifanya kwa nguvu zangu au kwa umri wangu mimi ili niweze kukifikia. Unabidi upate nguvu kutoka sehemu mbalimbali, nguvu hasusa ya elimu, amani za kiroho. Unabidi utulie, umuombe Mungu na kufika katika mafanikio yako. Na tatizo kubwa ambalo linatusibu sisi watoto au watu wengi kufika hapa katika kuomba kwetu, tunaomba sana tufike katika mafanikio, ila hatuombi njia za kufika katika mafanikio. Mtu anamuomba Mwenyezi Mungu, naomba nimiliki gari, naomba nimiliki nyumba. Hajui kwamba hivyo kumiliki vitu vyote sio rahisi kwa uwezo wako. Huwezi kumiliki hivyo vitu kwa njia ambazo unazitaka wewe, bali kwa njia ambayo anaitaka Mwenyezi Mungu unaweza kufika na kutimiza malengo yako. Kwa hiyo nawaasa sana ndugu zangu ambao wamefika hapa, wasijione wanyonge na wala wasijione yani kwamba ni wapungufu katika hii dunia. Bado wana nafasi ya kufikia ndoto zao na malengo yao wakimtanguliza Mungu na kufuata njia sahihi katika maisha yao. Na njia pekee ya kufika sisi katika malengo yetu ni elimu na kumwomba Mwenyezi Mungu. Hata kama ukiwa unasoma umemweka mbali Mwenyezi Mungu, huwezi kufanikiwa na kitu chochote, huwezi. Namshukuru sana mchungaji hapo, Amenisaidia sana. Nashukuru na wachungaji wengine wamenisaidia sana, wamenisaidia sana kunipa imani ya kiroho sana, wamenisaidia sana. Namshukuru sana baba yangu kwa kuniwezesha mimi leo hii mpaka kurudi shuleni. Nashukuru sana na walezi wa hapa, walinipokea nilivyokuja na nilivyotoka ni vitu viwili tofauti. Mungu alitenda kwa nafasi yake. Na ujumbe ambao nawaachia, tumwache Mungu atende kwa nafasi yake. Hatujui sisi leo hii ambao tupo mundani tumeepushana na nini huko nje. Kufika sehemu hii hapa sio kama umeonewa au Mwenyezi Mungu akupendi. Mwenyezi Mungu amekuona kwamba una ndoto na malengo mazuri, sio kwako wewe, hata kwa umma ambao unakuzunguka ambao wote tutarudi kwake yeye. Ila akikuona kwamba wewe hatima yako leo hii unataka kuiharibu kwa kwenda njia ambazo za kidunia na ambazo unazitaka wewe, lazima akutengenezee misingi, kwa sababu anakuhitaji na anakupenda. Mwenyezi Mungu hawezi kumtupa mtu ambaye anamhitaji. Mwenyezi Mungu anawasaidia wote na wote aliyetuleta duniani hatuna malengo naye. Kwa hiyo tusimweke nyuma yeye, kwa sababu yeye ndo ambaye anatoa roho ya upendo na kujali. Kama yeye asingetoa roho hizo hata kwa walezi wa hapa, vitu ambavyo wanavyovifanya ni kwa pamoja na imani walizonazo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wapongezwe sana walezi wa hapa, nawashukuru sana, nawashukuru na wachungaji na watu wote ambao wanatoa huduma ya kiroho. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana wageni wote mliofika hapa.
Nawasalimia kwa jina la Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Chacha Mawa au kipenda kuniita John Mawa. Nimepitia mazingira haya, nimekaa tangu mwaka 2021, ila kwa baadaye Mungu alinisaidia kesi yangu ambayo nilikuwa nayo ikaja kuisha salama, nikarudi nyumbani. Ukweli wakati niko mahali hapa nilipitia mazingira mbalimbali. Nilipitia vipindi vigumu wakati nimeingia mahali hapa, lakini kwa baadaye nilitambua kwamba ni mapito, ni sehemu tunapita, ya maisha yatabadilika na pia yataisha. Ukweli wakati naingia mahali hapa nimekutana na uongozi mbalimbali, mama walezi, walimu na pia Mheshimiwa Dolas, baba yetu mlezi. Ulikuwa wakinishauri mambo mbalimbali ambayo ni ya kufanya, niachane mambo maovu, maana nimekuja hapa kwenye kesi ya kujeruhi mtu. Lakini kwa baadaye ni kweli niliangalia nikaona kwamba wako sahihi, nikarudi katika maelekezo ambayo nilikuwa nikipewa. Ukweli niliona kuna mabadiliko makubwa sana. Kwa baadaye nikiwepo mahali hapa nilijifunza mambo mengi mbalimbali kulingana na uongozi wa dini ambao walikuja wakiwa wanakuja mahali hapa kutufundisha mambo ya dini, nikabadilika mimi mwenyewe mpaka nikajua kabisa hapa nimebadilika. Baada ya hapo kesi yangu iliisha, nikaelekea nyumbani mkoani Tanga. Maana ni nyumbani kabisa iko Tanga, japokuwa nilikamatiwa mkoa wa Pwani. Ila kwa sasa ukweli naona mafanikio makubwa yapo. Nimeoa na mke na mtoto mmoja. Kwa hiyo mke wangu napenda kumkaribisha mahali hapa, apende kuwasalimia popote aliposimame. Nadhani wote mmemtazama na mmemwona. Simama. Asanteni sana. Napenda kuwashukuru ndugu jamaa, marafiki, wadau mbalimbali mliofika mahali hapa, mnaoendelea kutoa msaada mbalimbali katika kituo hichi cha mahabusu ya watoto. Napenda kushukuru kwa sababu wakati niko hapa nimeona michango yenu mikubwa sana ambayo mnashirikiana na sekta hii ya utoaji huduma ya watoto mahali hapa. Na pia nilikuwa napenda kuambia vijana wenzangu ambao wako mahali hapa au watoto waliopo mahabusu humu, napenda kuwatia moyo, msikate tamaa wala msirudi nyuma, msiwaze kwamba mmepotea. Haya ni mapito, yana muda wake, hakuna kisio na mwanzo kikakosa mwisho wake. Haya yanapita, jikaze, omba Mungu.
Jijengee imani, hakuna kinachoshindikana. Huenda Mungu amekuwafikisha mahali hapa kwa malengo mbalimbali. Huenda ndio ukitoka hapo unaenda ukamisha ndoto zako. Huenda alikuepusha na kitu kibaya huko nje, lakini hauwezi kujua. Japo mahali hapa hakuna ambaye anapenda aingie mazingira haya, ila kuingia hapa inaweza kuwa pia ni fursa ya kupata mafanikio katika kipaji chako au mafanikio ambayo ulikuwa na malengo nayo. Napenda kuwashukuru viongozi mbalimbali ambao wamekaa hapa mbele, wote nasema asanteni sana kwa mchango wenu na kuhakikisha kwamba siku hii ya mtoto wa Afrika inakamilika vyema, inakwisha salama. Asanteni sana. Na pia napenda kushukuru wapishi. Wapishi wote napenda kuwashukuru ambao kwa mahali hapa, yaani uongozi wote wote mnafanya kazi njema, ila sitaona aibu kuongea kama atapatikana mdau wa aina yoyote yule. Wote mlipo mahali hapa kuniunga mkono, kufungua angalau kwa biashara kangu kidogo, naomba mniunge mkono. Na biashara yangu ambayo natamani kwamba nikaiendeleze wakati nikiendeleza pia na shughuli ya kilimo, ni biashara ya kufanya uuzaji wa kuku. Kama mdau yote yule atapatikana, naomba msikate tamaa, naomba mniunge mkono, naomba mniunge mkono. Asanteni sana kwa hayo machache.
Jamani, mimi mpaka natekewa kwa kweli. Mungu ana watu wake. Yaani Mungu anaweza karuhusu jambo lifike katika familia, baadaye yeye analeta mlango wa kutokea. Watoto wote ambao mko hapa, mtambue mko sehemu salama, na Mungu wa mbinguni aliyaona hayo akawatoa huko duniani akawaleta katika sehemu salama, ambao mjifunze kwa matendo mazuri, ule upendo ambao Mungu anasema tupendane, ndio uko mahali hapa. Yaani mimi nimeuona upendo mahali hapa. Hata huyu baba ambaye anasimamia kituo hiki ana upendo wa ajabu, ana upendo pamoja na watumishi wote ambao wako hapa. Kwa kweli Mungu wa mbinguni atukuzwe. Watoto wote wanaofika hapo wanatoka huko wakiwa hawafai, lakini wanapoingia hapa wanakuwa ni watoto watiifu, watoto waaminifu. Hata wanaporudi nyumbani wanaacha yale yote ya huko nyuma. Mimi ninashukuru sana kwa muujiza ambao umetendeka ndani ya kituo hiki. Hata ninapopigiwa simu kwamba nije, nasema Yesu, wewe uko mahali pale, wewe unatenda jambo. Ninashukuru hata mwanangu alipoingia kwenye changamoto, nilikata tamaa nikasema hapa ndio mwisho, hataweza kuendelea na masomo. Lakini nilikuwa nikija hapa wananiambia, mama, mtoto wako anasoma na ndoto zake zitatimia. Na kweli Baraka kasoma kamaliza. Baada ya kutoka hapa aliendelea na shule. Jamani, huyu mzee Kanoli Jongo, Mungu ambariki sana. Aliendelea kufuatilia maendeleo ya mtoto mpaka shule anaosoma. Mungu wa mbinguni ambariki, chochote anachokiomba Mungu ampatie, tena abariki mpaka na uzao wake, na wote walioko hapa Mungu awabariki wanaolea watoto wetu. Baraka amesoma kwa maisha magumu, lakini baba huyu akawa ananitia moyo, anasema ndoto za Baraka hazitaishia hapa. Baraka atafika pale anapotaka kufika. Baraka amemaliza form 4 na sasa amefanya mtihani, anatakiwa kwenda form 5. Naamini kabisa atakwenda. Yaani mimi ninashukuru Mungu wa mbinguni awabariki. Ninashukuru Mungu awabariki wote. Na kituo hiki Mungu alikiweka kwa makusudi hapa. Mungu alikiweka kwa kusudi hapa. Hata kuna watoto ambao walipitia changamoto ngumu, pengine hata katika kusoma hawakuweza kusoma, lakini walipofika hapa walianza kufundishwa na hata wamefikia ndoto zao. Jamani, Mungu awabariki.
Mungu wa mbinguni awabariki. Mi sina mengi ya kusema.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliosimama hapa naitwa Amina Ali. Ninawasalimu sana kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nimefika hapa leo kwa wito wa baba yetu huyu Mzee Kalijongo. Amenipigia simu jana akanialika kuwa nifike hapa, nifike na kijana wangu ambaye kijana wangu alikuja hapa kwa kesi isiyowezekana kuwa na dhamana. Alipofika hapa alikuja na magongo. Huko maaskari hukumu yao walimpiga wao risasi, baadaye wakiniambia mama, sisi ilikuwa bahati mbaya, ila hawakutaka kumpa huduma aina yoyote, lakini alipofika mahakamani akaletwa hapa. Namshukuru huyu baba, alimsimamia mtoto wangu pamoja na uongozi wote hapa. Maafande wote walikuwa wanamsimamia vizuri. Tulishirikiana, tulimpeleka hospitali, akapata matibabu, sasa anaendelea vizuri. Hata hivyo leo nina salamu kutoka kwake kwa sababu nimemwacha dada yake anampeleka hospitali, nikaona asivunje kule, mimi nitakuja kumwakilisha yeye pamoja na mimi. Lakini ninashukuru sana huyu baba ameenda kwa wadau kumwombea apate kitu cha kwenda kujipatia maisha huko. Alimwombea akapata verani viwili na sasa anaendelea kushona. Sikujua kabisa kama mwanangu angeweza kuinuka na kuweza kupata kazi gani ya yeye kumuingizia kipato, lakini kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu amesimamia kumsimamia huyu baba, akapata mawazo hayo, huyu kijana ataendaje kuishi haya maisha asipokuwa na kitu cha utega uchumi? Lakini Mwenyezi Mungu atamlipa. Sina mengi ya kuongea. Ninawashukuru sana viongozi wa hapa, wasimamizi wote wanampigia na simu nyumbani ili kumuuliza habari na kumpa mwongozo bora. Mungu atawalipa. Mimi sina cha kuwalipa. Asanteni sana. Baba, ninakushukuru pamoja na familia yako. Mungu aisimamie, wawe juu kulikoni wewe mzazi, wao wawe na mwongozo mkubwa, na nashukuru sana. Basi rais wetu atusimamie na viongozi wote wa ngazi za juu, ili na watoto wengine nao wapate mwelekeo, na hao watoto walioko hapa mahabusu wasikate tamaa, na wao watatoka, kesi zao zitaisha, warudi majumbani, lakini wafate mwongozo wa huyu baba. Ila nina moja tu la kusema. Mama, mtoto mmoja alisema kuwa wamama wabovu sana kwa malezi ya watoto. Mimi hili napinga, nasema mababa ndio wabovu wa malezi ya watoto, kwa sababu mababa wote hawapo kama mzee Kalijongo, ni wachache sana kurudi kwenye shughuli zake usiku, kumwita mama na watoto, hebu njooni hapa nijue mishindaji watoto hapa na wazazi, changamoto gani zipo hapa. Mababa hawana hizo tabia. Mara nyingi sana wababa wanawatelekeza wamama nyumbani, wao wanaweza kwenda kula hata hotelini, mama yeye ahangaike na watoto. Kwa hiyo mababa ndio chanzo cha mafunzo mabaya nyumbani. Wamama hata tukijitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini mababa hawatuungi mkono. Ninaomba mnisamee kwa hilo. Waliokuwa wema waendelee na waliokuwa wabovu naomba wajirekebishe, wawafuate wa baba wenzao wenye muongozo. Asanteni. Mungu naomba tusimamie zoezi letu liishe salama na utufikishe makwetu salama.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Ningependa kutoa salamu kwa wakubwa za mchana huu nikisema shikamoni wakubwa. Pia napenda kutoa salamu kwa mgeni mwalikwa. Napenda kutoa salamu kwa watoto wenzangu, wazazi pia na wageni waalikwa pia. Salamu kwenu, habari zenu. Sawa. Mimi ni mtoto ambaye nilipita hapa, ilikuwa mwaka 2023, nikaja nikatoka mwaka 2024. Katika hapa nilipoletwa hapa, nilikuwa kabisa nishapoteza tumaini kabisa, nikasema nishapoteza ndoto zangu zote. Sasa basi mimi nitakuwa tu ni hapa hapa. Lakini nilipofika hapa mambo yakaja kuwa tofauti kabisa. Nilipofika hapa nikakutana na walezi bora, nikakutana na baba bora, Baba Darius Damas Kalijongo. Pia nikakutana na walezi bora. Pia namshukuru Mungu Kwa kutana na watu pia. Hawa watu walituwezesha sisi hapa, mimi hapa na kaka yangu hapa ambaye yeye kwa jina anaitwa
Shedrack.
na mimi hapa naitwa Abednego. Okay. Tulivyofika hapa tukawa tunapitia mafunzo tofauti tofauti, michezo, kumwabudu Mungu, kazi na vitu vingine. Sasa tulivyokupo hapa, yani tukawa tunamwomba sana Mungu, na kweli Mungu kweli alitusikia na pia akawa nasi pamoja nasi pia akatusaidia tukapata kutoka. Na tulivyotoka, mimi nikasema sitoishia hapa, na kweli nikarudi shule. Kurudi shule, namshukuru Mungu, walimu wakanipokea, ambao ilikuwa ni mwaka jana. Nilivyorudi shule nikabahatika kufanya mtihani wa taifa, na namshukuru Mungu pia nimefaulu na nimepangiwa kwenda advance.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Wakubwa shikamoni, watoto habarini. Kwa majina naitwa Shedrack Elia Mushi, nimetokea hapa, nimekulia hapa pia. Tumepita sehemu hii mimi na mdogo wangu, ambapo ilikuwa ni mwaka jana, mwaka juzi, alafu mwaka jana. Mungu ni mwema tukatoka. Napenda sana kumshukuru baba yangu Mzee Darius, ametulea hapa, ametufundisha misingi mizuri, heshima, adabu, pia na kumjua Mungu. Walezi wote pia wametusimamia vyema, tumekaa salama tu kabisa. Yaani napenda kutoa salamu, napenda kutoa yani napenda kutoa ushauri kwa yoyote labda aliyekuwa amefika mahali hapa kwamba sio kila mtoto ambaye amepitia hapa labda ni amekutwa na makosa yoyote. Wengine wamepita hapa tu yani by bad luck, labda hawakupenda wawe hapa, changamoto zingine za maisha. Yangu ni hayo tu, sina mengi sana ya kuongea.
Okay, sawa, asanteni kwa kutusikiliza. Pia ningependa kutoa hii kwa Kiingereza kwa wageni ambao wasioelewa Kiswahili. Okay, thanks the UNICEF Council Foundation here for us and for all children here in Tanzania. Welcome. Welcome Dar es Salaam. Welcome at this center. God may bless you for remembering us for this day. God may add you from zero to hero. Every day God will bless you for every step you did. Thank you, Lord, for your precious people who have been kindness to us, who have remembered the children of Africa. I want to say also the source of children of Africans, it began there at South Africa. Everybody knows here?
Yeah, we know it.
In South Africa, there was a massacre known as Soweto Massacre. That's why all people in the world, they remember us as the children of Africa. A lot of children, they died there at South Africa. A lot of children. May God bless you for remembering us. Thank you very much. Thank you.
Kwa wadau yoyote atakayependezwa, mimi nimemaliza form 4 2022. Mungu ni mwema, nimefaulu, nikachaguliwa chuo cha ardhi Tabora. Kutokana na matatizo nikashindwa kwenda, nikaja kuspend time hapa kuspend my time hapa mimi na ndugu yangu Mpaka this time nimepoteza fursa yangu ya kurudi chuo. Yeah, ningeomba sana kwa any sponsor who can favor me niweze kurudi shule 'cause bado sija fulfill my dreams. Asanteni sana.
Watoto, watoto, asante sana. I'm very happy to be here with you today to celebrate the Day of the African Child.
Ana furaha kubwa sana kujumuika na kila mmoja kuhudhuria katika maadhimisho haya ya mtoto wa Afrika.
As the young gentleman over there said already, today we come together to honor the courage of the children of Soweto in South Africa,
Anasema pia kama kijana pale alivyozungumza, leo tunajumuika pamoja kuheshimu tamaduni ya mtoto wa Afrika kutokea huko Afrika ya Kusini.
who in 1976 stood up against injustice in pursuit of their right to education.
Mwaka 1976.
This year, there's a powerful theme for the Day of the African Child. It's about planning and budgeting for children's rights.
Mwaka huu kuna wanapanga kukuza na bajeti ya kukuza na kuona uhitaji wa mtoto katika sehemu mbalimbali,
And when we look at the plans and budgets for children in the justice system, these are often the last priority on any government's agenda, not only in Tanzania, but sadly all over Africa.
lakini pia wanafanya bajeti kwa ajili ya haki za watoto, si Tanzania tu, lakini hata katika nchi zingine.
But justice for children is an important right.
Haki ya mtoto ni muhimu sana.
Justice means more than laws in books.
Haki ya mtoto ni zaidi ya
Justice means more than laws in books.
okay. Haki ya mtoto ni zaidi ya sheria.
It means fairness, not only in court, but also child-friendly services and good treatment of children.
Tunaangalia pia huduma mbalimbali za watoto,
In Tanzania, UNICEF has worked a lot on what we call child-friendly services and diverting children away from the justice system.
lakini pia Tanzania na Afrika Mashariki wanajitahidi kuzingatia sana haki za watoto katika nyanja mbalimbali.
We've supported community-based rehabilitation and ensuring that all children have a second chance.
Wanahakikisha watoto wote wanapata makazi, lakini pia watoto wanapata nafasi ya pili katika kuhakikisha na kuhamasisha kwamba watoto wako sehemu salama katika jamii na katika sehemu mbalimbali.
Justice for children means investing in action. It means investing in child protection systems.
Haki ya mtoto inaangaliwa katika
It means investing in services for children
wanaangalia sana katika kuhakikisha haki za mtoto zinazingatiwa katika namna mbalimbali,
and making sure that every child can benefit from these services all over Tanzania.
lakini pia wanahakikisha watoto wote wanapata huduma zao katika maeneo mbalimbali ya Tanzania.
To every child listening today, although some are falling asleep,
Kila mtoto anayesikiliza hapa, akiwemo mtoto pale aliyesinzia,
you must remember that you matter and your voice matters.
mkumbuke kwamba wanawajali na sauti yenu ni muhimu sana.
We must all stand up for your right to live with dignity, equality, and justice.
Tusimame pamoja kuhakikisha usawa na haki za watoto zinazingatiwa katika maeneo yote.
Kwa kila mtoto haki. Asanteni sana.
Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imerekebisha sheria mbalimbali. Tunayo mifumo sasa ya kuhudumia masuala ya watoto. Tunao mfumo jumuishi kabisa wa kuratibu haya masuala Na tunao maafisa wanaoshughulikia masuala ya kesi za watoto kwa maana ya ustawi wa jamii, kwa maana ya waendesha mashtaka, kwa maana ya mahakimu pamoja na mawakili wa serikali. Tunafanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba watoto wanapata haki kwa haraka na kwa wakati, lakini pia muda unakwenda katika mazingira ambayo ni rafiki kama mwenzetu wa UNICEF alivyosema. Kwa hiyo naamini kabisa tunakoelekea ni pazuri sana. Hakutakuwa, tunataka Tanzania isiyokuwa na ukatili, tunataka Tanzania ambayo hata hii mahabusu mwaka kesho Mungu akijalia, mkija mkute hakuna watoto kabisa. Sababu hata kuwa na watoto 7 katika historia ya hii taasisi, Mama Harahara ni shahidi, ni muujiza. Takwimu zetu zinaonyesha huko nyuma kuna kipindi walikuwa watoto 100, 150, watoto 80, lakini kwa kipindi changu cha miaka 6 sijawahi kuwa na watoto 50 kwa wakati mmoja. Haijawahi tokea. Kwa maana yake ni kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka misingi imara, misingi ambayo inataka kumleta mtoto katika taasisi, kumweka mtoto katika kizuizi iwe ni hatua ya mwisho baada ya hatua nyingine kushindikana. Ndio huo tunaita diversion. We have to divert hizi kesi tuzimalize, ambazo zinaweza kumalizika polisi, ambazo zinaweza kumalizika katika vituo vya polisi, kwa mwenyekiti wa kitongoji, kwa sababu kama mtoto akikubali kosa, sheria inasema hakuna sababu ya kumpeleka mahakamani kama kosa ni dogo, petty offenses. Makosa ambayo ni madogo tunatamani tuyamalize katika mazingira yetu, ili basi mtoto asije katika kizuizi, kwa sababu kuwepo humu ndani ile wiki ya kwanza na ya pili tunapowapokea, wanakumbuka nyumbani, wanamisi wadogo zao, wanamisi wazazi wao, wanamisi mazingira, mpira, si nini, mambo kibao ambayo tunajua kwa watoto ndiyo yanayowafanya wafurahie. Kwa hiyo tunaposema mtoto alelewe katika familia, ni msisitizo, na rais wetu anasisitiza hilo, na kamishna wa ustawi wa jamii anasisitiza hilo, na waziri wetu anasisitiza hilo, watoto walelewe katika familia. Maana yake kumleta katika kituo hiki iwe ni hatua ya mwisho. Huko ndiko tunakoelekea. Tunataka tunakoelekea tuzifute mahabusu za watoto. Tukikaa mwaka mzima hakuna watoto, sijui kama tutakuwa na sababu ya sisi kuwepo. Na kama jamii itakaa sawa sawa, wazazi wakashikamana, watoto wakalelewa katika misingi ambayo inatakiwa, tutakosa watoto hapa. Maanake watakuwa salama kwenye familia zetu, kwenye jamii zetu na kwenye shuleni, katika maeneo ya wazi watakuwa salama. Hivyo uwezekano wa kuwa na watoto hapa utakuwa mdogo. Naomba niseme, pamoja na taarifa zetu kuwa nyingi za watoto katika kituo chetu, 50% ya watoto kwa takwimu zetu ni wale wanaotoka nje ya nchi, wale ambao wanashtakiwa kwa kuwepo nchini bila vibali. Wanatoka Burundi, wanatoka Ethiopia, wanatoka Kongo, wanatoka Malawi. Hao ndio wanaoongoza kuwa na watoto wengi. Kwa mfano, kati ya watoto 86 wa hii funga mwaka hii Julai mpaka hii Juni, Mheshimiwa mgeni rasmi, watoto 46, watoto 44 walikuwa wa nje ya nchi. So you can see kama tuna 86, 44 ya nje ya nchi, maana yake Watanzania walikuwa wangapi? 42, si ndio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi Tanzania tumeshaweka mifumo imara ya kuzuia, ya kuhakikisha kwamba watoto hawaji katika vizuizi. Ndio maana tuna wako wachache. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hayo machache umeshasikiliza watoto, shuhuda, wazee wangu wastaafu, viongozi wa dini, watoto. Nafikiri sasa ni wasaa kwako kuzungumza na hadhara hii ili iweze kupata kutoka kwa mgeni rasmi. Karibu sana, karibu mama, tunakupenda, watoto wako tayari kukusikiliza na Watanzania wako tayari kukusikiliza.
Lakini tunajua maisha si rahisi. Kama tumesikia kwa ushuhuda wa watoto na pia wa wazazi, kuna watoto wengine hupitia kukataliwa, wengine wanapata maumivu, wengine makosa makali au hali ngumu zinazotokea kwa uchaguzi wao au ni ugumu wa maisha. Tunajua siku hizi maisha ni magumu na watoto wanapata changamoto Zingine ambazo wanapitia changamoto ambazo zinapitia kabisa mpaka wanafanya makosa makubwa katika jamii, alafu wanajipata wako wamekosea hata kiserikali. Now sasa tunaendelea na tunaweza kujiuliza sisi kama jamii, na nikiongelesha juu ya jamii naongea pia kanisa, naongea pia taasisi zote ambazo ziko ndani ya jamii, lakini sana sana kwa sababu ninawakilisha mchungaji, nitaongea kutoka upande wa kanisa. Sasa sisi kama kanisa au watu ambao wana kidini, tunao wajibu wa kuiungu kwa kuwa mahali pa uponaji, okay? Kukubalika na kuisha upya. In other words, it's important for those that are providers, okay, of spiritual well-being to take care of the spiritual well-being, of the healing of the mind, etc. of children. Tunaamini kwamba kila mtoto hati walioko kwenye mchakato wa marekebisho wanaweza kujereshewa na kuimarishwa ili waishi kulingana na kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Kwa hivyo sisi ambao ni watu wa kanisa au ni watu wa kidini, linapaswa kutembea pamoja na watoto hawa na kutoa nafasi ya juu, bali kutoka moyo wa upendo, heshima na ushirikiano kwa kweli. Na nimeona leo na nimesikia leo kuna washiriki wengi wa kidini ambao wanakuja hapa kwa hii Upanga Retention Home kuwasaidia watoto katika hiyo hali. Lengo letu si kuwakarabati, bali kuwakumbusha wako nani machoni pa Mungu. Ni watoto ambao wanapendwa, wenye vipawa na wenye uwezo mkubwa uliofichwa ndani yao. Kazi yetu ni kutoa hiyo kitu pole pole, kuambia unaweza, kuwa encourage, okay? Without giving up. Yani tusiseme huyo hawezi. Tuendelee mpaka mtoto afike pahali ambapo unaona amejiweza, amejiamini na ameacha zile tabia. Kwa sababu hizi tumeongea, kanisa la DPC lina ushirikiano wa karibu sana na kituo cha Upanga Retention Home, na tutaendelea kushirikiana na nyinyi kama sehemu ya agizo letu kama kanisa ambalo linapenda kujali watoto. Tutazingatia kauli mbiu ya mwaka huu na sana sana pale watoto si wametoka, sababu hiyo ni past tense, lakini pahali wapo na pahali ambapo wanaenda. That's what is important for us, okay, where the children are going to go. Mabadiliko, that is our interest, okay? Mabadiliko. Sasa kwa watoto wetu wapendwa mliopo hapa leo, naona wachache wako hapo. Nyinyi hamjafafanuliwa na yaliyopitwa, Kiswahili kigumu kidogo hapa.
Msisitike, do not be shaken, okay? Do not be shaken, okay? You're not alone. Hamko peke yenyu, hamko peke yenyu. Mnapendwa sana na Mungu, mnapendwa sana na sisi ambao tuko hapa, okay? Na maisha yenyu ni ya thamani kubwa, ni ya thamani kubwa. Mjue hivyo na mjue tukija hapa tukishirikiana na Upanga Retention Home tunakuja kwa sababu tunawajali. Haya, Mungu ni yule yule, mkumbuke hivyo. Katika Biblia kulikuwa na Musa, okay? Na Musa alitoka kwenye kikapu mtoni wa Nile, si angekufa, lakini hakufa, okay? Na aliendelea kufanya mambo makubwa katika maisha ya watu wa Israeli. Pia kumbuka Daudi. Nikawaangalia hivyo, naona kama Daudi. Daudi wakati aliambiwa atakuwa mfalme, alikuwa na umri kama wenyu. Alikuwa kijana tu na alipokea. Kwa hivyo hata kama mna changamoto, maisha sio basi. Kuna mengi mbele yenu. Biblia inaongelesha juu ya miaka 70. Nyinyi nikiwaangalia mko na kama hata hamjafika 20. Kwa hivyo kuna miaka ngapi imebaki? 50, zaidi ya 60. Okay? Na hiyo yote kuna kitu ambacho mumepangiwa kizuri na Mungu. Hakuna chochote ambacho hamwezi kukifanya katika maisha yenu. Makubwa yako mbele yenu. Historia yenu bado munaendelea kuiandika. Your story is still being written. So do not give up. Okay? Do not give up. Si mulisema mnajua Kiingereza? Mnasoma. Do not give up. Okay? Katika ushuhuda yule ambao tumesikiliza hapa, tunaona kwa kweli maisha ya mtoto, ya kijana, ya msichana inaweza kubadilika 100% kabisa. Kwa hivyo, kwa sababu nyinyi ni vijana, mjipende and give yourself a chance. Ha? Msiangalie, oh, sitatoka hapa. Ah, ah. Tunapoenda, angalia tunapoenda, sio tulipotoka. Tunapoenda, where we are going, because it's now moving forward. You're moving forward. You're moving forward. Kwa walezi wanafanyakazi na wafanyakazi na wafauzi wa maendeleo ya watoto, ujumbe wenyu, asanteni, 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 asanteni kusimama katika pengo kwa ajili ya watoto hawa. Mungu awatie nguvu katika wito wenyu, na sote pamoja, makanisa, jamii, taasisi, serikali nzuri ya Mama Samia, tuendelee kushirikiana ili tujenge mazingira ambapo kila mtoto wa Tanzania, kila mtoto wa Afrika anaweza kustawi kwa ukamilifu. Nikitamatisha, tukumbuke hivi, change is possible, okay? Mabadiliko yanawezekana. Uwezo upo. Sisi ni nguvu tukiwa pamoja, si hii ni nguvu? Tena nguvu thabiti kabisa, na kwa upendo, kwa mwongozo, okay, na neema ya Mungu, watoto hawa watabadilika kabisa. Hilo ndio ombi letu, hilo ndio tumaini yetu, na hiyo Ndio wito wetu. Nikikamilisha, kwa naibu ya mchunga, kwa niaba, nisamehe bure, kwa niaba ya mchungaji Daktari Abel Majaliwa na familia nzima ya Dar es Salaam Pentecostal Church au kanisa la Pentekoste Dar es Salaam, na washukuru kwa kunipatia hii nafasi kuwa sehemu hii ya hii siku maalum ya mtoto wa Kiafrika. Mungu awabariki nyote, Mungu awabariki watoto wetu, na Mungu awabariki Afrika. Asanteni.
Kizungumkuti cha sauti ya matumaini, taratibu kwa ala ya asili. Tanzania, ardhi ya amani, watoto wako wameamka, tumejifunza, tumeungana. Leo si kama jana, sasa ni wakati wetu. Kwa pamoja tunaijenga kesho iliyo bora zaidi. Amka Tanzania, amka kwa maendeleo. Amka ndugu, jua la chomoza. Kesho njema huanza leo. Kwa bidii, kwa umoja, tujenge nchi yetu kwa moyo. Kila mkono, kila sauti ilete tumaini jipya. Tanzania yetu pendwa inaweza na itafanikiwa. Amka Tanzania, twende mbele pamoja, pamoja, kwa upendo, kwa amani, tutaweza. Amka Tanzania, tusonge kwa bidii, maisha chanya ni msingi wa maendeleo. Elimu yetu ni silaha, kilimo chetu ni nguzo. Tukiweka nguvu zetu, tutavuna matunda bora. Tusikate tamaa kamwe, tushirikiane kwa moyo, kila moja na nafasi kuwa taa ya taifa letu. Amka Tanzania, twende mbele pamoja, pamoja, kwa upendo, kwa amani, tutaweza. Amka Tanzania, tusonge kwa bidii, maisha chanya ni msingi wa maendeleo. Elimu yetu ni silaha, kilimo chetu ni nguzo. Tukiweka nguvu zetu, tutavuna matunda bora. Tusikate tamaa kamwe, tushirikiane kwa moyo, kila moja na nafasi kuwa taa ya taifa letu. Amka Tanzania, Tanzania, nyota yetu inaendelea. Kwa mshikamano tunaweza, tunaweza kila jambo, jambo, jambo. Chukua hatua sasa, maisha chanya ndiyo siri ya ushindi, ushindi, ushindi.